Ni siku nyingine tena, karibu katika Kapu la Michezo. Kama ilivyo ada na kawaida, tunakuwa nawe kwa takriban masaa mawili kukujuza kile ambacho kimechukua nafasi. Mimi ni winga machachari na hatari Isaka Manti, nipo sambamba na wenzangu hapa Fatawi Ramadhan Fatawi Farafa, lakini pia Abdul Jalili Mohamed kocha Mukwena.
Mbona kama umeganda hivi kidogo?
Nimefurahi kwa sababu siku zote hilo koti linakaa vingine, hiyo suti inakaa vingine, lakini leo imekaa vingine, kwa maana kwamba kipigo cha homa siku mbili umeshindwa kabisa kutoa majibu.
Imekuwa tofauti.
Vipi? Si hayati?
Si mamati, nipo saizi ya kati.
Saa hizi tu.
Si hayati, si mamati, saizi ya kati.
Vipi mambo anasemaje lakini?
Ya, alhamdulillah sihaba. Nilikuwa sipo vizuri kwa takriban siku mbili hadi sasa, lakini tofauti, unajua ya leo si jana, lakini zile siku mbili ndo zilikuwa serious sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unajua kama binadamu lazima Mungu akukumbuke kidogo.
Na kuna ujumbe hapa kutoka kwa director Sale ambaye anasema kwamba kuna mambo fulani unatakiwa uyatimize, pengine hizi homa homa hizi zikaondoka.
Na mara
Na nafikiria kwamba umeshafika kile anachokusudia director.
yeah, nishamfahamu kitu ambacho anamaanisha, lakini nataka nimwambie mimi bado sana.
Ndio.
Mimi bado sana.
Bado sio bado tu, lakini ni bado sana.
Sana. Ni sio sana. Ya, ni bado sana. Na hicho alichomaanisha kinatakiwa kitokee mara kwa mara. Sasa mimi havinitokei mara kwa mara.
Ndio.
Kama kuumwa safari hii, nikikumbuka labda nirejelee kuumwa ni miezi mingi imepita sija experience.
Ndio.
Kwa hiyo sidhani kama inasababishwa na jambo hilo. Kwa hiyo kwenye jambo hilo bado sana.
Bado sio bado, ni bado sana.
Sio bado tu, ni bado sana. Labda
Ndio.
lakini basi nitamjibu mwenyewe baadaye.
Sawa. Tuende mapumziko mafupi, pia tuje tupate nafasi kwa upande wa Farafa naye kuzungumza kwa kina ama kwa uchache kabla ya kwenda kuyangaza yale ambayo yamejiri katika Kapu la Michezo siku hii ya leo.
Katika msimu mpya wa matangazo, ZBC inakuletea Kapu la Michezo, kapu ambalo limesheheni
Michezo mbalimbali ikiwemo football, basketball, netball, volleyball, tennis, kuogelea, ndondi.
Taarifa, habari mbalimbali za michezo kutoka hapa nyumbani, yaani kitaifa, na ulimwenguni, yaani kimataifa.
Kipindi hiki cha Kapu la Michezo kitawajia kila siku kuanzia saa 10 kamili hadi saa 12 jioni hapa hapa ZBC. Msimu mpya wa matangazo ZBC umenoga. Farafa, kwa upande wako sasa hivi mambo vipi?
Niko vizuri, nashukuru Mungu. Afya nzuri, imara zaidi ya jana, na tunaendelea kupambana.
Ndio.
Ukisema zaidi ya jana, kwa maana unamcheka Jalili kwa vile jana
Bwana Farafa bwana, nimepata ujumbe wako wakati sipo.
Hamna, hii ni nafasi yangu mimi.
Aliniambia wakati anakuja hapa na nikamwambia kwamba kutokana na hali ya Abdul Jalili leo hatukuwepo, akanambia Manti, una haja ya kunisimulia, kuwa makini sana na hiyo simu yako, wakati wote unaweza ukapata ujumbe kutoka Abdul Jalili. Kwa hiyo leo akisema maana yake afya imara, maana yake kama ni kijembe hivi ni afya imara, tofauti na jana.
Hamna. Hiyo ni kwa ajili yangu mimi, nimejizungumzia mimi.
Wewe mwenyewe binafsi.
Ya, lakini najua hali ambayo alikuwa anapitia mwenzangu, sababu mimi nilikuwa ni shuhuda wakati anatoka hospitali.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo siwezi kuongea kwa ubaya kwa sababu ni jambo ambalo linaweza likamtokea mtu yoyote na wakati wowote.
Sasa.
Binadamu ni dhaifu sana. Kwa hiyo tushukuru amepona na tunaendelea naye.
Sawa. Bana, wote kwa pamoja, bingwa mtetezi wa michuano ya Yamle Yamle msimu wa 4 ametupwa nje katika mashindano. Mna hii taarifa?
Nayo taarifa hii mapema sana.
Mimi nilikuwa sina taarifa.
Basi ndio nakujuza hivyo. Taveta City katupwa nje bwana. Kipigo cha goli 1-0 dhidi ya Wamba kutoka Donge.
Hawa timu ya Aliwaja
Hii ya Ali Waja.
au waligombana kupatikana mtafaruku.
Kuna hizo taarifa ambazo moja kati ya ilikuwa ni off record. Ali Waja alizungumzia tuna changamoto kubwa sana kwenye huu msimu, na moja ya changamoto aliyosema ni kutofahamiana, kuna utofauti katika uongozi. Bwana, hili linadhihirisha wazi fedha iliyopatikana msimu uliopita. Tutawaambia kamati wapunguze hii hela kwa sababu baada ya muda maana yake sasa inaleta migogoro.
Hamna. Hapana.
Milioni 20 inawezekana ikawa ndiyo chanzo.
Nafikiri hapana, sifikiri kama kuwa na kiwango kikubwa cha fedha ya ushindi ndio kinasababisha haya mambo.
Ndio.
Hapana, ni watu tu wenyewe imani zao.
Imani zao kwenye pesa.
Nafikiri labda cha kufanywa ni labda zianzishwe semina za wapewe semina za jinsi gani ya
Wafahamishe
Vilabu yani.
kutumia
hii pesa kuitumia. Sasa kwa habari za ndani kabisa, ingawa mwenyewe Ali Rashid Pizarro hayupo, lakini ingelikuwepo hili ningemwambia alichimbe, ni kwamba hiyo pesa ndio ambayo ilileta yale matabaka.
Sawa sawa.
Milioni 20 si kidogo. Pengine kuna viongozi ndio kwanza inawaingia kwenye mikono yao pesa kama hiyo. Kwa hiyo mwisho wa siku wanafika wanaona kwamba huyu kapata kidogo, mgawanyo huyu hivi, mgawanyo hivyo. Hatimaye walichokipanda ndicho ambacho amekivuna. Msimu huu ametupwa nje hapo jana mara baada ya kipigo cha goli 1-0 dhidi ya Donge Heroes. Na kwa maana hiyo sasa katika kundi hilo ambalo linajumuisha timu 4, Taveta City, Donge Heroes, H Nyama Combine pamoja na Bandari FC. Bandari FC na Donge Heroes wote wanasonga katika hatua inayofuata. Si hivyo tu, hawa wote kutoka Donge.
Bandari kutoka Donge.
Ndio.
Unajua katika pia jambo ambalo hawapendi kutambulika nalo timu ya Bandari ni kwamba wanatokea Donge.
Ndio.
Wenyewe wanataka kutambulika kwamba wanatokea Mwanda. Nasikia ni kijiji ambacho kiko jirani na Donge.
Na Donge.
Kwa hiyo kuna upinzani unaonekana baina yao.
Lakini si kuna hilo jina wanaita Donge, Donge Mwanda.
Ya, lakini wao wanataka kusimama kwenye Mwanda
Sisi Mwanda.
Mwanda.
na Donge simame kama Donge.
Kama Donge ya.
Na hata kwenye mechi za jana inaonekana ulikuwa ni mpango kwamba Donge wako nao kuhakikisha nani, Bandari wako nao kuhakikisha timu ya Donge inaaga mashindano.
Ndio.
Lakini kwa jitihada zao
Na ndio maana kile tuseme kile kichapo kilikuwa kama kina figisu figisu hivi. Farafa nataka kusema nini hapo?
kichapo kinaonekana kilikuwa kina mipango kwa namna moja au nyingine, kinaonekana kilikuwa kina mipango kutokana na timu ya Chinyama jinsi ambavyo imeonekana kwenye michezo yao miwili iliyopita ni tofauti na jana, na hata Bandari hivyo hivyo ilikuwa ni tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo inaonekana kama kulikuwa kuna upinzani fulani ambao upo baina ya timu hizi mbili.
Ndio.
Lakini kwenye issue ya Taveta mimi nimekuwa na mtazamo tofauti kidogo. Sitaki kuamini kwamba hiyo migogoro ambayo wamepitia kuhusu fedha ndio imechangia wao kuweza kuondoshwa kwenye mashindano.
Ndio.
Kwa sababu ili niamini kama ni hicho, kwanza tungeona mgawanyiko baina ya viongozi. Lakini kwangu mimi nimeona asilimia zaidi ya 70 viongozi wa Taveta ambao walikuwa wanasimamia timu msimu uliopita ndio ambao wanasimamia msimu huu. Labda ni watu kama wawili watatu ndio ambao sikuwaona. Lakini
Shida unajua nini Farafa? Wale viongozi wanaweza wakawepo.
Ndio.
Sasa shida wale kwa ndani wanavujisha siri kwenda kutoka. Unajua mashindano haya mtaani mara nyingi Samahani kwa kukatiza, mara nyingi watu huwa na kamati zao.
Sure.
Sasa kwenye kamati tunakaa viongozi, sisi tunakaa kikao chetu.
Ndio.
Kwa hiyo tunakaa kikao chetu hichi, hatutaki wale kule madirector watusikie. Kwa tutazima mic tuongee sisi.
Ndio. Tunazima mic, yeah, ndio sisi kama sisi.
Sisi kama sisi.
Alafu baadaye mmoja anatoka anakwenda kuambia madirector kile ambacho sisi tumekizungumza na kutolea mfano.
Yeah.
Kwa hiyo huo ndo mfano ambao unaweza kwa kwenye watu wanaweza wakawa wamebaki wale wale, lakini kuna watu wanatoa wanavujisha yale mambo yao ya ndani na mengine.
Kuna mmoja ambaye anakuwa ni yeah. Pia inawezekana ni sababu ambazo zipo kinazaria zaidi.
Ndio. Ndio, ndio.
Yeah, hey.
Kitu ambacho mimi naamini timu ili iweze kufanya vizuri, kwanza anatakiwa kuwa na uongozi imara. Kwa hiyo kama kuna mmoja kati yao anakuwa anavujisha zile siri za ndani, hiyo ni kitu ambacho ipo kinazaria. Lakini vipi ambapo wanakuja uwanjani?
Ndio.
Taveta ni miongoni mwa timu ambazo zinakuja uwanjani na kikosi imara, ikiwa na maana wachezaji wao zaidi ya wote wanacheza katika ligi kuu ya Zanzibar na baadhi yao wanacheza ligi kuu Tanzania bara.
Ndio.
Lakini kama hiyo haitoshi, wanakuwa na umiliki wa mchezo kwa zaidi ya 90%. Manake wao ndio wanakuwa first team, wanatawala mchezo, wanapiga pasi sahihi, wanatengeneza nafasi nyingi za magoli. Shida kubwa ambayo imewakuta ni kugeuza hizo nafasi za magoli kuwa magoli sasa. Manake katika kila mechi ambayo nimeshuhudia, timu ya Taveta imeweza kutengeneza nafasi zaidi ya 5, lakini utashangaa ukiambua timu hii kwenye michezo mitatu haijafunga goli hata moja. Kitu kikubwa ambacho wamekifanya labda kugongesha posi na magolikipa kuibuka mashujaa katika mechi zote tatu ambao wamecheza na timu ya Taveta.
Yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi naweza kuona kuna changamoto nyingi ambazo nyingine ambazo ziko hatujaweza kuzijua, isipokuwa kubwa inaonekana kwamba labda wamepitia migogoro, ndio kitu ambacho kinasababisha kutokuwa na performance nzuri viwanjani.
Ndio. Sawa, labda hapo hapo pia kuna hayo maneno mengi kwa upande wako Jalini, na wewe unalihisi vipi kwamba Taveta City mara hii imepwaya kutokana kwamba wachezaji wao wale ambao tegemezi wamewahi katika vilabu vyao na hususan wa Tanzania bara, ile lipo vipi?
Unajua unapoingia katika mashindano kama hivi lazima uwe na plan zako.
Ndio. Ndio.
Nakusudia plan za muda mrefu na plan za muda mfupi.
Ndio.
Watu sometimes wakisikia mambo ya plans wanaona kama yanahitajika tu kwenye mataasisi au kwenye nini, hata kwenye
Ndio. Ndio.
Yeah.
football na hata katika mashindano kama haya.
Ndio.
Kwa kwenye mashindano kama haya, kwa nini nimesema plani za muda mrefu na plani za muda mfupi?
Ndio.
Unajua kabisa wachezaji maybe wanaocheza Tanzania bara, kwa nowadays wenzetu wameendelea kidogo kwenye masuala ya kuanza mambo ya kambi mapema, ile pre-season zao.
Ndio. Ndio.
Kwa lazima uwe na attention kwamba wachezaji hawa itafika nyakati nitawakosa. Kwa hiyo lazima niwe na plan B ya wachezaji ambao nitakaowatumia.
Ndio.
Lakini ukija katika situation zote mbili bado naona kwamba Taveta alikuwa katika win-win situation.
Ndio.
Ukiwatoa wachezaji hao wanaocheza Tanzania bara, hawa wachezaji wa ndani walikuwa wachezaji ambao wako bora kabisa, kuanzia safu yao ya ulinzi, safu ya kiungo na hata safu
Ndio.
Ya ushambuliaji.
yao ya ushambuliaji.
Ndio.
Kwa hiyo kitu ambacho unachokwenda kukiona hapo kwa tafsiri ya moja kwa moja ni kuwa mpira umetoa yale matokeo ambayo watu hawapendi kuyatarajia katika mpira wa miguu. Sometimes kwenye mpira unaweza ukawa na kikosi imara, timu bora, kila kitu kizuri, lakini uwanjani mambo yakawa tofauti kwa upande wako.
Ndio. Ndio. Sawa, mi ningehitaji tukazipitie hizi timu ambazo zime qualify mpaka sasa hivi, timu 12 kati ya timu 16 ambazo zinasubiriwa. Maana yake makundi mawili yaliyosalia ni kundi G pamoja na kundi H, na leo Mboriborini wapo kutupa karata yao, nao pia wanahitaji alama vyovyote vile. Kipigo
By hook and by crooks.
inategemea matokeo ya mchezo kati ya Luxury dhidi ya Anfield. Kwa hiyo kwanza tuziangalie hizi timu 12 ambazo zimesha qualify: Mazombe FC, Mapembe City, Machicha FC, Mambo City, Mambo Sasa City, lakini pia Magari ya Mchanga pamoja na Azra FC, Rilos City, Mtopepo City, B5 FC, Jamaica Boom, Donge Heroes, Bandari FC ndizo ambazo zime qualify, timu 12 hizo. Kwa kuzingatia performance tokea ligi inaanza ama mashindano yanaanza, ni nani ambayo mnahisi kwamba anaweza kupiga hatua mbele mpaka hapo?
Anaweza kupiga hatua au hakustahili, yani watu hawakuwaza kwamba
Tunaanza ambaye Atapiga hatua. Tunamhisi kwamba kwenye 16 tumsubiri robo kati hizi timu ambazo nimezitaja.
Kwangu mimi nitakuwa mgumu kumtaja mtu moja kwa moja ambaye atakwenda katika hatua ya robo fainali kwa sababu ya hichi kilichotokea.
Ndio. Ndio.
Kuna watu wametushangaza. Yaani kuna watu tuliwatarajia wataingia moja kwa moja, tuliwatarajia kwamba watavuka katika hatua ya 16 bora, lakini wameaga mashindano.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo itakuwa ngumu kumchagua mtu na kwenda robo fainali alafu mambo ubao ukaja kugeuka. Nimemtabiri mtu anakwenda robo fainali, baadaye uwanjani mambo yanakuja kuwa tofauti.
Nahisi ulijiandaa zaidi kwa swala kwamba timu gani zilizotushangaza kwamba hatukutegemea zipo kwenye 16 mpaka sasa hivi.
Zipo nyingi.
Zitaje sasa?
Zipo nyingi.
Ndio zitaje.
Naomba unisaidie
Nitazipitia tena. Mazombi FC, Mapembe City, hilo ni katika kundi A, wakati kundi B timu ambazo zimequalify Machicha FC pamoja na Mambo Sasa City. Lakini kwenye kundi C ama kundi C ni Magari ya Mchanga pamoja na Azra FC.
Ya kwanza huyo Azra.
Na tulisema jina kama la kike hivi hivi, wameonyesha umwamba.
Yeah.
Lakini kwenye kundi E ni pamoja na Mtopepo City na Riluzi City. Kundi D ni pamoja na Jamaica Boom pamoja na B5 FC, wakati kundi F ni Bandari FC pamoja na Donge Heroes.
Kundi lao hao, hilo kundi la Donge Heroes katika timu ambayo ilikuwa inapigiwa chapuo sana kufuzu ilikuwa ni Taveta.
Taveta City na hata H Nyama Combine, kwa vile msimu uliopita wamefika hatua kubwa pia.
Yeah. Walifika hatua kubwa. Yeah, walifika hatua kubwa.
Ndio. Walifika hatua ya 16.
Sita.
Kipindi kile kuna timu 32 kutoka katika timu makundi yale tunakuja kwenye 32 bora, tunakuja 16.
32. Sita.
Walifika kwenye 16.
Yeah. Timu zote hizo sidhani kama watu walikuwa wanazipigia chapuo.
Bandari pamoja na Donge Heroes.
Bandari pamoja na Donge Heroes kufuzu katika hatua hiyo inayofuata, lakini kwa mipango yao waliojiwekea nafikiri imewalipa na imesababisha hadi sasa hivi wapo katika hatua ya 16 bora, bado wanalisaka kombe.
Ndio. Ndio. Bandari hao.
Bandari na Donge.
Farafa, upande wako, timu gani ambayo imetushangaza na timu gani ambazo nahisi hapa sasa hivi gari limewaka?
Kabla ya mashindano kuanza, zile mechi za kwanza kabisa ambazo nimeshuhudia kwa timu zote, mi Mambo Sasa moja kwa moja nilitoa katika timu ambazo zitakwenda kwenye hatua ya 16.
Mambo Sasa. Na nakumbuka mchezo wa kwanza walipigwa 3-0.
Walicheza mchezo wa kwanza na Machicha, niliona ni timu dhaifu sana, lakini kwenye mchezo wa pili walikuja kupata ushindi wa goli 1-0, na mchezo wao wa mwisho sina kumbukumbu nayo vizuri, lakini ni mchezo ambao pia wameweza kuwavusha.
Ndio.
Nasema hiyo ni timu ya kwanza ambayo mimi imenishangaza, lakini timu ya pili ni Bandari pamoja na Donge Heroes. Hizi timu mbili zinatoka kwenye group moja, kwa namna ambavyo grupu timu ambazo zilikuwepo ndani yake ukitoa wao, manake kulikuwa kuna Taveta pamoja na Chinyama.
Ndio.
Ni timu mbili ambazo zinaonekana kwanza ni timu zinazotokea katika wilaya ya mjini, na timu ambazo zinatokea wilaya mjini zinakuwa zina nafasi kubwa kwenye hii michuano,
Ndio.
Ni magharibi yao.
tofauti na timu ambazo ya Magharibi katika mkoa wa mjini, nilikuwa na maana
Yaani mkoa mjini,
Mkoa mjini magharibi, ya
mkoa wa mjini
ndio.
mkoa mjini magharibi.
ya ni timu ambazo zinapewa nafasi kubwa kuliko zinazotokea mkoa wa kusini labda na mkoa wa kaskazini.
Si ya.
Lakini pia kitu cha pili, aina ya wachezaji ambao walionao timu ya Chinyama pamoja na Taveta ni wachezaji ambao wana experience, tunaweza kusema wamecheza michuano mingi tofauti tofauti, kwa hiyo mara kadhaa labda wamepata kukutana pamoja.
Ndio.
Kwa hiyo ni timu ambazo mimi nilizipa nafasi kubwa kwenye grupu hizo kusonga mbele, lakini kwa bahati mbaya imenishangaza Bandari pamoja na Donge Heroes. Lakini kuelekea kwenye hatua ya 16, nani ambaye namuona atakuwa kwenye nafasi nzuri itategemea na aina ya mpinzani ambayo utakutana naye. Bado ni mapema sana labda kutabiri kama timu ya Donge Heroes inaweza kwenda kwenye hatua nyingine, mpaka mbale tutapoona ile draw na labda sheria. Maanake moja ya sheria nadhani kuna dirisha dogo, bila shaka kuna timu zinaweza kuingia kufanya maingizo mapya kwenye vikosi vyao.
Ndio.
Kwa hiyo labda baada ya hapo ndo tunaweza kupata picha angalau ni timu gani ambayo tutakuwa tuna matumaini kwenda kwenye hatua nyingine.
Sawa, kwa kumalizia kwenye hii taarifa ya Amli, labda tunauonaje msimu wa 5 kiujumla? Nianze na wewe Jalili.
Msimu wa tano, hili jambo hili nimeendelea kulizungumza kila siku. Sio kwa ubaya, lakini yani ligi ya msimu huu ni tofauti. Yani inaakisi kile kwamba huu ni msimu wa tano, lazima uwe tofauti na misimu iliyopita.
Ndio.
Kwanza angalia kabisa jinsi ya Uendeshaji ulivyokuwa, na maanisha group stage kutoka yale matimu 60 sijui imekuja hadi timu 32. Ulifanyika mchujo hadi kuingia katika ile 32. Lakini inakwenda kuja hatua ya 16 bora. Mbali na hapo kuna timu ambazo watu walikuwa wanazitarajia zitaenda hatua inayofuata, zimeaga mashindano. Kwa hiyo miongoni mwa msimu ambayo imekuwa bora zaidi ni msimu huu wa tano, na naamini bingwa tayari ameaga. Bingwa tayari ameaga. Kwa hiyo msimu huu utakuwa tofauti na hata tunaweza tukamwona bingwa tofauti.
Maana yake bingwa kuaga ni wazi sasa hivi kwamba Yamle Yamle inaendelea na rekodi kwamba hakuna bingwa wa mara mbili mfululizo. Tokea inaanza msimu wa kwanza Uzi City, msimu wa pili Mboriborini, msimu wa tatu Meline City, msimu wa nne timu ya Taveta City, msimu wa tano.
Okay. City. Taveta.
Ya, kwangu mimi niliamini hivyo kwanza kama Taveta.
Subiri kwanza hapo, msimu wa tano nani?
Yeah. Bado mapema sana.
Jalili, wewe tayari angalau kumfikiria.
Angalau ikifika nusu finali ndo utaweza ukamguess kwamba walau huyu.
Tunaweza tukatoa majibu.
Lakini hapa mtu unaweza ukampa chapuo alafu anakuja anaaga hii
Labda mimi niseme
Farafa kama anaye tayari
16.
no, labda niseme nani natamani kumuona anakuwa bingwa?
mfukoni. Nani unatamani kumwona?
Wete City.
Wete City.
Yeah, natamani kumuona anakuwa bingwa.
Na hilo ni kundi H, kundi la mwisho ambalo lina Inter Zanzibar, Wete City, ZUFC, Kwerekwe City.
Kuna ZU. Yeah. Kwanza ni miongoni mwa magrupu magumu sana hayo. Kila timu ina ubora kiasi fulani. Inaweza.
Na hapa kila timu ina nafasi ya kusonga.
Yes, bado hilo kundi liko open kabisa.
Ndio.
Na kwangu mimi kabla mchezo wa kwanza nilipa nafasi sana timu ya ZU kwa sababu ya ule uzoefu waliokuwa nao, wamecheza michuano mikubwa ya vyuo, Tusa, za Halife, mara kadhaa wameweza kuwa mabingwa.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi niliamini wao ndio timu yenye nafasi.
Ndio. Ndio.
Lakini wakati michezo imechezwa nimeona surprise kwenye mchezo wao wa kwanza dhidi ya Wete City, mchezo ambao uliisha kwa 2-2.
Ndio.
Kwa hiyo na mchezo uliofuata Wete City wakaweza kutoa kichapo cha goli 3-1 na matumaini kwamba ni miongoni mwa timu ambayo inaimarika siku hadi siku.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo natamani kuona wao wanakuwa mabingwa kwa mara ya kwanza kutokea kisiwani Pemba.
Ndio. Wete City.
Yeah.
Sawa. Bana, kwa sasa niwapatie tu ratiba ya michuano ya Yamle Yamle Cup, ambapo kumbuka sasa hivi ni takriban michezo minne ndio ambayo imebakia kukamilisha katika hatua ya makundi, lakini pia kukamilisha mzunguko wa tatu kwenye hatua hiyo ya makundi.
Yes.
Leo hii kuna michezo pia hatujaliangaza hili kundi, Nyamanzi City dhidi ya Mboriborini, Luxury dhidi ya Anfield. Na hapa kwa mujibu tu wa taarifa, kila timu ina nafasi ya kusonga.
Kasoro timu moja nadhani Anfield hawana nafasi.
Anfield. Na Anfield hawana nafasi, lakini Luxury ana alama 1 na Mboriborini ana alama 4.
Yeah. Ana alama 4. Basi Luxury bado anayo nafasi.
Nyamanzi 6.
Anfield anayo nafasi.
Anfield ana alama, hana alama Anfield.
Kama hana basi hana nafasi.
Anfield nafasi yake hana nafasi. Yaani
Yes, hana nafasi.
Kapokea kichapo kwa Mboriborini, kapokea
Yes,
Rini kapokea kichapo
kichapo kwa
Nyamanzi.
kwa
Nyamanzi.
Ndio.
Nyenzi.
Anfield ni kuja tu kutukamilishia ratiba yetu. Kwa uchache sana.
Mchezo kati ya
Nyamanzi na Mboriborini.
ni mchezo mgumu kwa sababu
Na Nyamanzi wamesema tunataka iwe unbeaten. Ndio.
ni moja ya malengo mazuri kabisa kwenye michuano kwa sababu inakufanya kuwa na timu imara ambayo kila siku una spirit ya kupata matokeo katika kila mchezo.
Ndio. Ndio.
Lakini Mboriborini ni timu ambayo inahitaji kupata alama walau moja kwenye mchezo huo ili iweze kujihakikishia kwamba inakwenda kwenye hatua nyingine. Moja ya changamoto, kikosi chao kinajengwa na wachezaji wengi ambao tayari wameshaondoka na wamejiunga na timu zao zinazoshiriki ligi kuu Tanzania bara, akiwemo Maabadi Maulidi, Abdul Nasir Asa Gamal, na tayari wameshaanza maandalizi kwa ajili ya msimu mpya. Natamani kuona vipi walimu watakwenda kufanya replacement za hizo nafasi, lakini watapata kile ambacho wanakihitaji kwenye mchezo wa leo dhidi ya Nyamanzi ambayo inaonekana kuwa ina mpango wa kuhakikisha inamaliza hatua ya group stage bila kupoteza mchezo wowote.
Sawa. Bana, Jalili, na wewe uangaze mchezo kati ya Luxury na Anfield Road. Hawa ni majirani, kumbuka hivyo. Bububu Kijichi na huyu mwingine anatokea huko huko. Labda Luxury, Anfield wanaweza wakawachia ndugu zao kuona kwamba sawa bana, acha tuachie majirani hao.
Unajua shida kwa Anfield, kwa Luxury, hata akipata ushindi, yani anacheza mechi mbili.
Ndio.
Cha kwanza ashinde mechi yake.
Yeah.
Alafu cha pili aombe Nyamanzi ashinde.
Aombe Nyamanzi ashinde. Sio sare, sare anatoka.
Sare anaaga.
Ndio.
Kwa hiyo sasa wakati huo huo ukishaomba dua zote hizi Ni dua nyingi, na sometimes unaambiwa dua inakubaliwa walau moja moja.
Na hakuna kitu kibaya, na hakuna kitu kibaya kwenye soka kwamba licha ya kwamba wewe upate matokeo alafu uangalie na wenzako.
Ukeo alafu mwenzako Mtopepo City, Mtopepo yule yeye ilikuwa aliomba dua ikakubaliwa.
Ndiye. Ndiyo.
Leo mimi nilikuwa napinga sana nafasi yake, lakini akafanikiwa.
Ndiyo.
Kwa hiyo na yeye ana kazi hiyo ya kumwomba Mungu iwe bora kwa upande wake.
Ndiyo.
Lakini kuna ugumu fulani kwa sababu Mboriborini wamezoea mashindano, hawajazoea kuaga katika hatua hizi za makundi. Hivyo ndio vitu viwili ambavyo vinawabeba sana. Wana timu nzuri, japo wanakutana na Nyamanzi ambao wana kikosi imara. Kuna raha fulani hivi ya kuangalia Nyamanzi wakiwa kiwanjani. Ule na unavyosemekana, ninavyoambiwa kwamba ni timu ambayo ipo pamoja muda mrefu.
Okay. Ni timu kabisa.
Kwa hiyo wana maelewano mazuri wakiwa kiwanjani. Kwa hiyo wana chemistry nzuri sana. Wanakuja kukutana na timu ambayo imechoose, ina selection ya wachezaji ambao wako bora na wanafanya vizuri. Kwa hiyo wana mlima mkubwa Nyamanzi dhidi ya Mboriborini. Kwa hiyo luxury naweza kusema kwamba wanaweza kupata alama tatu.
Ndio.
Shida kwenye huu mchezo wa Mboriborini na Nyamanzi.
Na Nyamanzi. Sawa. Bwana, tuondoke kwenye michuano hiyo ya Yamle Yamle Cup, na kwa sasa Farafa pamoja na Jalili ni kwamba rais wa ZFF Suleiman Mahmud Jabir, Dr. Suleiman, naambiwa lazima ni Dr. Suleiman Jabir, ametangaza kamati yake ambayo itamsaidia katika harakati hizi za kusukuma gurudumu la kabumbu visiwani Zanzibar. Kwa sasa tuende mapumziko mafupi, tutarudi tena baada ya hapo tutakuja kuangaza sasa ile formati ipoje. Pengine kocha Mukwena upo kwenye kamati au Farafa umo kwenye kamati, kuna ile kamati
Ushasema imetangazwa. Sasa sisi tumo vipi?
pengine hamjataka kuweka wazi, lakini
Itakuwa exclusive hapa. Itakuwa kwa mara ya kwanza inasikika labda.
hatuwezi jua. Subiri tuende mapumziko, alafu tutarudi tena kuendelea na kapu la michezo. Naam, tumerudi tena kwenye kapu la michezo, na kama nilivyokujuza tutakuja kuangaza mkeka ambao umetandikwa na rais wa kabumbu visiwani Zanzibar Dr. Suleiman Mahmud Jabir. Bwana baba yetu kaweka mkeka na tulikuwa tunasubiria kwa hamu kuona harakati zitakuwaje, na kwa mujibu tu kwa zile kamati zilizochaguliwa ni kwamba katika kamati ya wajumbe katika kamati tendaji wajumbe ni Nasra Juma Mohamed, tunamfahamu huyu Bi Nasra Juma ni miongoni mwa waliingia mchakato wa rais tayari, lakini kadhalika pia Faina Idarusi Faina, Yahya Ali Khamis kutoka kisiwani Pemba pamoja na Awadhi Maulid Mwita.
Yeah. Walioingia kwenye mchakato pia wa kugombea urais wa ZFF.
Lakini kabla ya hayo hawa walikuwa ni kwa uchache tu. Zaidi twende tukamsikie mwenyewe Suleiman Mahmud Jabir. Jalili, kuwa makini sana. Alafu utaniambia vipi?
Shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar ZFF na kamati zake ndogo standing committees kwa mwaka wa 2023 2024 kisaidiwa na ndugu Yahya Shamuni, yeye ni makamu wa rais. Ndugu Yahya Shamuni anatokea Pemba, ni mwanasheria by professional, lakini pia ni mwanamichezo mahiri kabisa, lakini pia ni hakimu wa mahakama kule mkoa wa Kaskazini Pemba. Wajumbe hao ni Binasra Juma Mohamed, tunamfahamu Binasra, mchezaji wa kwanza kabisa miongoni mwa wachezaji wa kwanza wa timu ya wanawake. Ndugu Yahya Ali Hamis, yeye ni kutoka Pemba, hali kadhalika ni mwanamichezo na pia, lakini pia tunaye ndugu Awadh Maulid Mwita, tunaye ndugu Faina Idarus Faina, yeye pia ni mchezaji, alichezea timu ya Kikwajuni wakati huo ikiwa katika Premier League. Wajumbe wa kamati tendaji walioteuliwa na rais na kuthibitishwa kwa mujibu wa katiba, lazima wathibitishwe na kamati Tendaji.
Tumerudi tena, tumeusikia mkeka huo, ingawa hapo ni kwa uchache, kamati ni nyingi ambazo zimeorodheshwa. Kuna kamati mbalimbali, kamati za waamuzi, lakini masuala ya media kadhalika, pia beach soccer. Katibu mkuu bado tunaye Hussein Ahmada, ataendelea kuhudumu katika shirikisho la kabumbu visiwani Zanzibar. Farafa, tuanze na wewe, mkeka umetandikwa huo vipi?
Kamati nyingine zitaje, hatujazisikia.
Tutazitaja
Yani kabla huja nini, ulipaswa uzitaje kwanza, uziorodheshe one by one.
kwanza ni nyingi mno kutokana na muda wetu, lakini tutakuja kuzieleza.
Hapana. Dakika 3 sako kwa bako tutaenda nazo. Au nakosea bwana Barafa?
Tutakuja kuzieleza, tutakuja kuzieleza, tutakuja kuzieleza.
Alright, yuko sawa. Yeah.
Najua unataka kufahamu upo. Farafa, labda mkeka huo tumeshuhudia vipi?
Mi kwanza niwapongeze kwa wote ambao wamepata nafasi ya kuteuliwa na Mheshimiwa Rais Dr. Suleiman Mahmoud Jabir kwenda kumsaidia kwenye majukumu yake ya kuliongoza shirikisho la soka visiwani Zanzibar kuanzia mwaka huu 2023 mpaka pale 2026 kama sikosei, manake ni miaka 4 inakwenda.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini kuna jambo moja ningetamani liweze kurekebishwa ambalo lipo kikanuni zaidi, ambalo hili jambo ukilifuatilia ni kama vile lina mlimit Mheshimiwa Rais kwenye namna ya kuchagua wajumbe ambao watakwenda kumsaidia.
Ndio.
Kwa mfano, makamu wa rais anatakiwa lazima atokee pande tofauti na ile ambayo anatokea rais.
Ndio. Ndio.
Mfano, rais ametokea visiwani Unguja, manake makamu anatakiwa lazima atokee kisiwani Pemba.
Na ndivyo ilivyo.
Ya.
Ndivyo ilivyofanyika.
Lakini kwenye wajumbe wanne, mjumbe mmoja anapaswa kuwa mwanamke na tumeona ameingia Binasra, lakini mjumbe mwingine anapaswa kutokea kisiwani Pemba.
Ndio.
Ukiangalia hii structure ni kama ina mlimit rais kwenye kupata watendaji ambao watakwenda kumsaidia. Kuna wakati inawezekana kuna mtu anamwamini ama ana uwezo na lakini anakosa kuingia katika hii structure kwa sababu ya hiyo limitation ambayo yuko nao Mheshimiwa Rais.
Ndio.
Lazima katika wajumbe wanne mmoja lazima awe mwanamke. Inawezekana yule mwanamke asimuamini ama asiwe na sifa ambazo yeye anazozitaka kwa mtu ambaye anahitaji kwenda kumsaidia, lakini analazimika kuchagua mwanamke. Kwa hiyo hakuna namna, lazima achague mwanamke hata kama hamwamini ama anakosa vigezo vya yeye kuamini kwamba atakwenda kunisaidia.
Ndio. Ndio.
Lakini kuna kipengele, mjumbe mmoja lazima atoke Pemba.
Ndio.
Kwa hiyo hata kama yeye hakuona kule, lakini analazimika. Kwa hiyo vipi atakwenda kumchagua? Atashirikiana labda na wale wenyekiti wa mikoa. Tunajua Pemba kuna mikoa miwili kinchi, lakini nadhani pia kisoka ipo hivyo hivyo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wale ndio watakwenda kufanya suggestion, labda mtu fulani anapaswa, anaweza kukusaidia. Inawezekana si mtu ambaye anamwamini, inawezekana ni mtu ambaye labda wana maoni tofauti, lakini kutokana ile kanuni ama katiba ya soka inamlimit yeye kufanya hivyo, lazima afanye hivyo. Ingekuwa huru kwamba rais anapaswa kuchagua makamu wa rais, kwa hiyo yeye atachagua, lakini labda rais anapaswa kuchagua makamu wa rais ambaye atakwenda kumsaidia labda kutokea Zanzibar. Kwa hiyo yeye atakwenda kuchagua sehemu yote ambapo anaona kama bwana Manti mimi ananitosha kunisaidia. Lakini ishu ya pili bwana, wajumbe wanne. Kwa hiyo yeye atakuwa na uhuru wa kuchagua wajumbe wanne, aidha akiamua wote wanawake, akiamua wote wanaume, akiamua wote kutokea Pemba, kutokea Unguja au kuchanganya, ni sawa. Cha muhimu, hatuhitaji kupata mtu ambaye anabebwa kwa kanuni. Tunahitaji mtu ambaye anabebwa na utendaji wake. Ndio kitu ambacho kitakuwa kizuri na itatufanya kuwa na muundo mzuri wa serikali hii ya uongozi wa soka. Lakini kwa watu ambao wamechaguliwa, binafsi nawafahamu baadhi yao na naamini kwamba umefanyika mchujo mkubwa, lakini pia wamejiridhisha rais, katibu pamoja na hao wenyekiti kutokea kwenye mikoa yote ya Zanzibar mpaka wakaenda kuwachagua na kutujulisha. Kwa hiyo kuchaguliwa ni moja, lakini kwenda kufanya kazi ni jambo la pili. Mimi niwatakie kila laheri. Wazanzibari wanatamani kuliona soka lao linafika sehemu fulani, kwa hiyo wao wana jukumu la kutupeleka huko.
Jalili, na wewe vipi? Neno lako ni lipi kwenye mkeka ambao umewekwa na rais wa Kabumbu?
Neno langu kuhusu nini yani?
Hawa ambao wamewekwa vipi? Tunaweza tukapiga hatua
Hatuwezi kwenye nafikiri mpaka walau ipite miezi 5 au mwaka mmoja ndio tutajua kama kipi walichokifanya.
kumsaidia bwana rais? Ndio.
Kwa sasa yani mimi nina kawaida hiyo, sipendi kujudge kitu kabla hakijafanya yale majukumu yake.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi ndio kwanza amepewa nafasi na yeye ameamini kwamba hawa ambao aliwateua wana uwezo wa kumsaidia.
Ndio.
Tusubiri tuone hicho ambacho watakifanya katika huu uongozi wake.
Ndio.
Walau ukifika angalau mwaka hivi tutajua kwamba hawa watu waliowateua kweli wamemsaidia katika kutekeleza majukumu yake au wamemwangusha au wameangushana. Kwa hiyo kwa sasa nafikiri tuendelee tu kuangalia. Mimi naomba nichukue nafasi ya kuwa kama mpenzi mtazamaji kuangalia hii movie ambayo inaendelea. Baadaye ndipo tutatoa suggestions zetu juu ya hichi ambacho kilichotokea.
Na bwana, moja ya jambo la kujivunia kwetu ZBC ni kwamba memba wawili wamepata nafasi miongoni mwa kamati ambazo zimechaguliwa, na mojawapo ni Kheri Salum. Kheri Salum ameteuliwa kwenye kamati ya beach soccer, mchezo wa ufukweni. Unaofahamu Bwana Jalili?
Anafahamu bwana Bisoka kama nani?
Sawa, ni mjumbe wa kamati ya beach soccer.
Mjumbe wa kamati ya Bisoka. Heri.
Vipi? Heri, mbona hiyo heri kama uamini hivi?
Hamna, sio kama siamini. Nimpongeze na mimi bado nitarudi pale pale. Siwezi nikamjaji mtu kama hajafanya yale majukumu yake.
Sawa. Kwa tutamleta hapa na tutamwambia bwana mkubwa umeubutua hapa.
Akifanya, akikosea tutamwambia, na tutamwambia. Kwa sababu pale atakuwa hayupo tena katika nafasi yake ya uongozi.
Ndio. Ndio.
Atakuwa tutamjaji katika nafasi yake ile ya kwenye kamati.
Kamati. Hatasimama kama msimamizi wa kapu. Atasimama we bwana mjumbe
Bwana mjumbe wa kamati ya Bisoka.
ya beach soccer. Bwana, na chengine ni kwamba kwenye kamati ya media na masoko, Bwana Ramadhani Bukini, mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Zanzibar, naye pia ameteuliwa kwenye hiyo kamati ya media na masoko.
Kwa
Bwana Jalili, vipi?
Mkurugenzi
Na yeye ni vile vile akiboronga atakuja kama kapu, ni mjumbe na tutampiga nondo pia.
akiboronga akija kwenye makapu ni mjumbe. Spana zitaendelea tu.
Akitoka atasimama kuwa ni mkuu ni bosi kwetu.
Bosi tukitoka tutamwamkia bosi hivi, lakini akija lega kwenye kamati ya media ni mjumbe pia huko.
Bosi, habari, lakini akija hapa kama mambo ya kilegalega, ni mjumbe, ni mjumbe.
Sasa ni mjumbe vipi? Kwa hiyo hicho kitengo kipo vipi?
Hizi ni kamati. Kwa hiyo yeye yupo kwenye hiyo kamati. Kwa hiyo tusubiri sasa kipi ambacho kitafuata.
Kitu ambacho nafahamu mimi inakuwa kwa mfano kamati hiyo ya nini ya media na masoko, panakuwa kuna kiongozi, labda tunasema afisa habari, labda tunasema sijui afisa masoko, labda kwenye kunakuwa kuna watu wengi.
Ndio. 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 Mi nadhani hii kamati imeteuliwa baada ya kukutana sasa, pengine sasa kukawa na huo mgawanyiko wa huyu ndio ambaye atakuwa mkuu wenu, huyu ndio atakuwa msaidizi wenu,
Kwa sababu yule ni mtu mkubwa, alafu ukaniambia anakwenda kupewa ujumbe.
kuwa mjumbe kwenye kamati ya... Kwa hiyo lakini naamini tayari hizi kamati zimeshapangwa kwamba huyu ndiye atakuwa kiongozi, pengine akawa yeye ndio mkuu, tukaona kwamba anahudumu kwenye kabumbu likilegalega, tutamwita
Spana lazima achukue.
tutakuja kumwambia bwana mkurugenzi hapa vipi, bwana Bukini vipi?
Hapa tunaona mambo haendi sako kwa bako.
Sawa bwana, tuondoke kwenye stori hiyo ya kamati mbalimbali za shirikisho la mpira visiwani Zanzibar. Kwa sasa twende tukaangaze Zanzibar, timu ya taifa ya wanawake chini ya umri wa miaka 18 mpaka mapumziko bwana, wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa kutoka sare ya bila kufungana mpaka mapumziko. Wakati tukiendelea kufuatilia ni dhidi ya Uganda
The Cranes.
Cranes. Nakumbuka Uganda waliibuka na ushindi wa goli 1-0 katika mchezo wa awali. Vipi Lakini kabla ya hapo ni kwamba twende tukamsikie Ali Rashid Pizarro. Kabla ya huu mchezo ambao unachezwa sasa hivi, kulikuwa na maandalizi yalikuwaje? Moja kwa moja Ali Rashid Pizarro yupo kule jijini Dar es Salaam, atatujuza kile ambacho kimeendelea kabla ya mchezo ambao unachezwa kwa sasa hivi.
Leo ni siku ya pili kwa kikosi cha timu ya taifa ya Zanzibar chini ya umri wa miaka 18 wanawake wakiendelea na mazoezi yao hapa katika viwanja vya JK Kikwete Ilala jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wao wa kwanza wa michuano ya CECAFA kwa mwaka 2023 watavaana dhidi ya timu ya Uganda. Kama unavyoshuhudia, kocha mkuu wa timu hii Abdul Muti Kidu akiwafua wachezaji kuhakikisha utaratibu wote unakuwa vizuri, lakini pia kocha magolkipa Abdul Nasiri naye pia akihakikisha kwamba sehemu ya goalkeeping inakuwa vizuri bila ya matatizo yoyote. Nimezungumza na daktari wa timu hii Rahma Abdallah akielezea utimamu wa wachezaji mpaka sasa ukoje kuelekea mchezo wa kwanza dhidi ya timu ya taifa ya Uganda.
Hali ya wachezaji ipo vizuri kiafya, tunashukuru Mungu alhamdulillahi, kwa sababu tulipata muda mrefu wa kujiandaa kimazoezi. Kocha alitumia muda wake vizuri na alitumia taaluma yake kuwajenga wachezaji kuanzia fitness na physical. In short, wachezaji wangu wapo vizuri mpaka sasa, ingawa kwa kipindi cha nyuma kidogo, kwa muda wa mwanzo wa mazoezi tulipoanza, wachezaji hawakuwa vizuri kwa sababu wengi wao walikuwa wameenda mapumziko, wengine walikuwa kwenye timu zao hawafanyi mazoezi, lakini hili kocha aliliona baada ya wachezaji wawili watatu kupata injury za muscles kwenye misuli.
Kwa hiyo sasa hivi wachezaji wote wako vizuri.
Tunashukuru Mungu mpaka sasa kwa jitihada za mwalimu, Mungu wetu Muumba, pamoja na mimi daktari wao, nimehakikisha kwamba wachezaji wangu wako salama na tunashukuru wachezaji wangu wote wapo vizuri, hakuna serious case hata moja mpaka sasa, na tumejiandaa vizuri kwenye michuano hii ya CECAFA Under 18.
Kwa jina naitwa Abdul Nasir Ahmad Mzee, ni kocha magolkipa wa timu ya Under 18 ya national team ya Zanzibar.
Sehemu ya goalkeeping mpaka sasa inaendeleaje? Timu inaenda kuvana na Uganda, wanaonekana wana uzoefu kila idara, labda umewaandaje?
Kwanza namshukuru Mungu kwa tumefika hapa salama, lakini leo ni siku yetu ya pili ya mazoezi. Lakini katika idara ya goalkeeping nimejitahidi kutengeneza kwamba utaratibu kwamba wajitahidi kufanya kazi vizuri. Nimesahihisha matatizo ambayo waliokuwa nayo toka tulipotoka kule na hapa. Kwa hiyo namshukuru Mungu na nina imani tutaenda kufanya vizuri katika idara ya goalkeeping pamoja na timu kwa ujumla.
Michuano hii ya CECAFA kwa wanawake kwa mwaka 2023, mbali na timu ya Rwanda kujiondoa katika mashindano haya, inashirikisha mataifa matano: Tanzania Bara, Zanzibar, Burundi, Ethiopia pamoja na Uganda. Kutoka hapa katika viwanja vya JK Kikwete Ilala jijini Dar es Salaam, mimi ni Ali Rashid Pizarro, ZBC.
Bana, shukran sana Ali Rashid Pizarro kwa taarifa hiyo kutoka huko jijini Dar es Salaam, maeneo ya Ilala. Lakini niseme nisiseme, kabumbu imeisha kati ya timu ya taifa chini ya umri wa miaka 18 kwa wanawake Zanzibar dhidi ya Uganda.
Sema. Na tumeloa.
Mchezo umemalizika kwa dakika 90 na hatimaye, mbona kama mnacheka?
Tunakusikiliza shehe, tunacheka.
Bwana, timu ya taifa ya Zanzibar imepokea kichapo cha magoli 3-0. Tumepunguza zile wiki, tumefika 3-0, tumeloa. Kabumbu imeisha. Na mbele ya rais wetu wa ZFF Bwana Suleiman Jabir alikuwepo kwenye uwanja leo kufuatilia hiyo kandanda.
Kiufupi vijana wameshindwa kumnawisha uso rais.
Uso unanawika mbele ya Uganda shehe. Uganda.
Ndo nakwambia vijana wameshindwa kumnawisha uso.
Alafu mkeka unapumua. Kumbuka ulitoa ahadi hapa.
Ya, mimi nilitoa ahadi kwamba wakiwa mabingwa wachague usafiri Naendelea kuitoa, wachague usafiri wa kurudi kama watasema sasa kama tunataka turudi kwa boti.
Wa kurudi. Ndio.
Nafikiri kwa sababu kuna mnaenda kwa boti. Kwa hiyo najua totally utaenda kwenye ndege.
Ndio.
Utasimamia wewe?
Haya nitasimamia. Nitasimamia mimi. Mwari, lakini huyu hapa mwari wakimchukua.
Bwana, sawa. Labda sasa tuangaze mchezo unaokuja dhidi ya kaka yetu Tanzania tarehe 29
Tanzania. Huyo size yetu.
Jumamosi. Hapa na Farafa nakataa. Wewe size yetu, wewe size yetu.
Unajua kila mtu ana view yake.
Ndio.
So unaona Uganda mechi ya kwanza kucheza na nani?
Uganda mchezo wa kwanza walicheza dhidi ya Ethiopia wakashinda goli 1.
Wamefunga mmoja.
Yeah.
Wamefunga Ethiopia moja. Kwa hiyo makocha Kidu na benchi lake waliuona wa mchezo.
Ndio.
Wakafanyia kazi maboresho.
Tukapunguza magoli.
Umeona kipindi cha kwanza kimemalizika bila bila, hawajaziona nyavu zetu na sisi pia hatujaona nyavu zao. Kwa kipindi cha pili ndo mambo yakawa tofauti. Kwa hiyo wenzetu kuna vitu wameviongeza huenda ambavyo hawakuvionyesha dhidi ya Ethiopia.
Kwa hiyo tumejitahidi.
Kwetu sisi zikaja tofauti, wakatufunga magoli matatu. Sasa mechi ya Tanzania nasema saizi yetu kwa sababu kunakuwa kuna ushindani ambapo umo ndani ya damu. Yani kwamba tunatambiana sana kwenye terms ya football sisi pamoja na wao.
Ndio. Na wao.
Na mara nyingi huenda wao wakawa na wachezaji bora, wana ranki bora, lakini tukija kiwanjani tunawashangaza mara nyingi kutokana na ile spirit ambayo wachezaji wetu tunawatia hasa katika hawa timu za wanaume. Kwenye timu za wanawake sija experience sana, lakini naamini jambo hilo pia litafanyika katika hizi timu za wanawake.
Farafa umesema hapana. Vipi? Jalili amesema Tanzania bara ni saizi yetu, wewe ukapinga hapana.
Kwenye ukanda wa Afrika Mashariki ya soka la wanawake, Tanzania ndo taifa lenye timu hatari zaidi ukilinganisha na Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Djibouti, Ethiopia na kadhalika, zile ambazo tuko jirani nazo.
Ndio. Ndio.
Kwa kuthibitisha hilo, angalia mara ya mwisho taji hilo wameweza kushinda Tanzania, lakini Tanzania ndo ambao wameweza kutoa washindi kwa ngazi ya vilabu ambao walikuwa ni Simba Sports Club, wakaenda kuwakilisha ukanda mzima wa East Africa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo walifika kwenye hatua ya nusu fainali wakatolewa na timu ya Mamelodi wanawake.
Ndio.
Lakini mara kadhaa Tanzania imepata mwaliko kwenye ukanda wa COSAFA ambapo takriban mara 5 wameweza kushiriki michuano huko na mara 3 wameweza kushinda mataji huko. Zinatokea timu kama South Africa ambazo zina uwekezaji mkubwa kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo Uganda tunaweza kuona inawafavor ile sera ambayo walionayo kwenye namna ya kuzalisha wachezaji kuanzia vijana, wanawake na hata ambao senior. Manake kupitia shule una mpango ambao unaruhusu mchezo wa mpira wa miguu kuwa ni sehemu ya masomo ambayo wanafunzi wanalazimika kuyasoma. Kwa hiyo mtoto anapata maksi na anahesabika kwamba amefaulu pia kupitia huo masomo.
Ndio.
Manake huko kuna washawishi wazazi kuweza kuwasogeza zaidi wa vijana wao kujikita kwenye pia michezo, kwa sababu pia ni fursa kwa wao ambayo wanakuja kuitumia kupata vipato vyao. Lakini nasema mchezo wa Tanzania sio saizi yetu, kwa sababu kiwango cha Uganda nimekiona kwenye mchezo wao wa kwanza ambao wameshinda ya Burundi, wameshinda 1-0.
Dhidi ya Burundi, yeah.
Ushindi wao ulikuwa ni wa taabu sana, na nimeona kikosi chao aina wachezaji ambao walionao. Lakini mchezo wa pili wamecheza na Zanzibar. Zanzibar sio timu bora kabisa kwa upande wa wanawake kwenye hii michuano, na kwenye mashindano yalioisha mara ya mwisho Zanzibar walianzia kwenye huo mpango wa kuanza kupunguza zile idadi za magoli na walifanikiwa. Wakati ule pia ya michuano hii ilikuwa inachezwa kwa mfumo wa group stage. Kwenye michezo yao miwili ya mwanzo walicheza na timu kutoka ukanda huu huu na walifungwa, mechi ya kwanza walifungwa 2-1, mechi ya kwanza walifungwa 2-0. Mechi ya pili wakafungwa 3-1. Mechi ya tatu walikuja kucheza na Tanzania, walipigwa almost magoli 7 kwenye mashindano ya mara mwisho yaliyopita, karibia magoli 7.
Naam. 7.
Yaani yule ambaye kuna msemo wa Kiswahili unasema jini likujualo halikuli likakuisha, lakini Tanzania ndo wanatujua, ndo wametula wakatuisha vibaya.
Jimu, yeah, jimu likujua. Wakatumaliza.
Kwa hiyo tunakwenda kucheza nao mchezo wa pili. Kikosi chao kina muunganiko, wana kocha ambaye Yuko kwa muda mrefu na timu za wanawake, lakini pia ameshapata mafanikio. Miongoni mwa wachezaji wao Winifrida ambaye alitoka kwenye kikosi cha Fountain Gate, walikwenda kushiriki South Africa katika michuano ya shule ile.
Sasa Winfrida top scorer
Alitokea top scorer. Wanaye goalkeeper ambaye pia alitoka kwenye hicho kikosi. Kwa hiyo kikosi chao manake kinajengwa na wachezaji wenye uzoefu na wenye uwezo mkubwa. Lakini sisi tuna hiyo changamoto, bado wachezaji wetu sio wazoefu, lakini bado ligi yetu ya wanawake sio bora, na hata sera yetu ya kuzalisha wachezaji haiko imara, tofauti na Uganda na Tanzania. Kwa hiyo kwangu mimi naona tuna mchezo mgumu zaidi ya huu ambao tumeumaliza leo.
bana, lakini hamlizungumzii kwamba tumepunguza magoli.
Mi bado na matumaini. Kupunguza magoli sio mafanikio. Kwani ni tuzungumzie kupunguza magoli kwa kipi?
Ndio lazima tuanzie huko.
Kufungwa ni kufungwa tu shekhe. Ukifungwa 10, ukifungwa 1 ndio umepigika tu.
Umepigika, ukipigwa umepigwa.
Ukipigwa umepigwa. Kitu ambacho sisi tunataka tuzungumzie ni ushindi. Tuna shida na ushindi.
Sio sare, ushindi.
Sio kwamba tulikuwa tunafungwa 7 sasa hivi tunafungwa 3, hapana. Ushindi ndio main point.
Unajua katika hayo mashindano yaliyopita tulianza vizuri tofauti na mashindano haya.
Ndio
Kwa sababu mashindano yaliyopita nakumbuka mchezo wa kwanza tulifungwa kama goli 2-0. Lakini msimu huu tumefungwa goli 3-0.
bila
Maana yake kuna mabadiliko. Kama tumekuwa na mpango wa kupunguza magoli, maana yake hatujafanikiwa kwenye huu msimu. Kama tulifungwa 2-0 msimu uliopita, ili tuseme tumepunguza, leo tungefungwa 1-0 au tungetoka sare, tusingeruhusu goli kabisa ama tungeshinda. Lakini inaonekana wazi kabisa tumetoka katika ule mpango wetu wa kwanza ambao ni kupunguza magoli. Tunakwenda kucheza mchezo na Tanzania, timu bora, timu yenye muunganiko, timu ambayo iko nyumbani na ina expectation kubwa ya kufanya vizuri kwenye hii michuano.
zimu hilo.
Kwa hiyo tuna kazi ya kufanya kama taifa ili kuhakikisha soka letu la wanawake linaimarika walau kwa asilimia kadhaa kutokea hapa tulipo sasa.
Sawa. Bana, kwa faida tu ya mtazamaji nimpatie ratiba ni kwamba michuano hiyo inatarajiwa kuendelea tena tarehe 29 Julai mwaka 2023 siku ya Jumamosi. Michezo miwili, Ethiopia dhidi ya Burundi, wakati Zanzibar dhidi ya Tanzania bara. Bana, tusubiri kuja kuona hatima inakuwaje hapa, na chochote kinaweza kikajitokeza, na tusije tukamlaumu yoyote pindipo timu ikitokea mabingwa, wewe utawarejesha hapa.
Mimi nitawarejesha hapa.
Na tena watachagua wao ndege ama boti, na percentage kubwa watataka ndege, utawapaisha waje hapa.
Najua percentage kubwa nitawapaisha waje hapa.
Sawa. Bana, tuondoke kwenye story hiyo moja kwa moja tuelekee kwingineko, na kwa sasa tuelekee katika medani za kimataifa ambapo tuanzie na mechi za kirafiki za kujiandaa na msimu mpya. Manchester City jana wameibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Bavarians Bayern Munich, licha ya kwamba walisawazisha dakika ya 81, lakini dakika ya 86 Manchester City wakafanikiwa kufunga goli la pili. Kwamba hao ndivyo ambavyo walikuwa wakiingia kwenye dimba na hatimaye matokeo yakawa hivyo. Tuanze na Manchester City. Vipi? Miongoni mwa habari kubwa katika kikosi hicho ni kwamba wanahitaji ama wanataka kumsainisha mkataba mpya Nathan Ake, center back huyo gula kushoto, lakini kadhalika pia Kyle Walker ambaye alikuwa nahodha kwenye huu mchezo, alianza kuwa nahodha kwenye huu mchezo, naye pia akihusishwa kuondoka katika klabu hiyo ya Manchester City. Tunaijadili vipi Manchester City kwa upana wake ukizingatia mabingwa wa UEFA, mabingwa wa EPL?
Bado Manchester wana kikosi kipana, Manchester City wana kikosi kipana ambacho kuna replacement nyingi za wachezaji ambao wanahusishwa kuondoka. Kama watashindwa kufikia makubaliano na Nathan Ake, naona kabisa bado wanayo replacement ya kijana mdogo Phillips ambaye amewahi kupata nafasi kwenye kikosi cha Pep Guardiola na amekwenda kuonyesha kwamba anahitaji kuvaa jezi ya Man City na kutumika. Lakini pia kwake Kyle Walker tumeona mchezo dhidi ya Bayern jana ametumika kwenye first half, lakini kipindi cha pili akaja kuingia Joao Cancelo ambaye hakuonekana kuna tofauti kubwa ya uwepo wake na kukosekana kwake. Kwa hiyo nadhani pia Walker anajaribu kuangalia kwamba vipi anakwenda kumaliza karia yake na zaidi kwenye maslahi yake binafsi, kwa sababu kwa muda mrefu amesubiri kwenye michuano kwenye ligi ya Uingereza tokea pale amekuwa kwenye kikosi cha Tottenham hadi amekuja kwa Manchester City, lakini inaonekana kama tayari amefanikiwa kwa kiasi kikubwa kwa kuweza kushinda mataji makubwa kwenye karia Yake, lakini inaonekana kwa sasa anahitaji kwenda kumaliza career yake akiweza kujitengezea fedha zaidi ambazo zitamfanya kuishi muda mrefu kwenye hicho ambacho amekifanya. Lakini kwenye mchezo wa jana niliona kwamba Bayern Munich si kitu ambacho alikuwa anakizingatia zaidi kuweza kupata matokeo. Nadhani Thomas alikuwa anajaribu kuona ni namna gani atakwenda kupata squad yake. Tukumbuke tokea amejiunga kwenye kikosi cha Bayern Munich bado hakuwa na performance bora kabisa kama ambayo tumemwona wakati anahudumu kwenye kikosi cha Chelsea ama Paris Saint-Germain. Na hii inatokana kwamba wachezaji waliwiva kwenye mifumo ambayo alikuwa anatumia chini ya mwalimu Julian Nagelsmann. Kwa hiyo kipindi hichi ambacho Bayern wanajiandaa kwenye msimu mpya, nadhani wanahitaji sasa kuweza kupata ile best squad yake ambayo atakwenda kuitumia kwenye mashindano kwenye msimu unaofuata. Baadhi ya wachezaji muhimu sikuona akiwatumia kwenye mchezo wake wa jana, kwa sababu labda alijaribu sasa kuangalia replacement ya wale wachezaji wengine, kwa sababu miongoni mwao ni Kim Min-jae, mchezaji ambaye ametoka kwenye kikosi cha Napoli.
Cha Napoli. Yeah.
Kwa hiyo nadhani tayari ameelewa ama amekubali uwezo wake. Kwa hiyo kikubwa anaangalia replacement yake iwapo atakosekana na kadhalika. Lakini ukweli Man City kwenye hizi nyakati wamekuwa na mtawala Bayern Munich, na sio tu Bayern, inawezekana wanaweza kuwa wametawala soka la ulimwengu kwa namna fulani kwa sababu ya ubora kikosi chao, lakini mbinu alizonazo mwalimu wao Pep Guardiola kwa sasa.
Jalili, neno lako ni lipi kwa Manchester City? Braut Haaland wapo, Rodri wapo, Kovacic kaongezwa kwenye kikosi, Ruben Dias akiongoza mkoba kule nyuma, Akanji ni miongoni mwa wamba hawa Manchester City waliochukua ile treble. Vipi Manchester City nao unawajadili vipi mpaka sasa hivi kwa michezo yao ya pre-season ambayo imecheza na kuelekea msimu mpya wa EPL pamoja na UEFA Champions League?
Tabu iko pale pale tu. Tabu iko pale pale kwa watu.
Kwa hiyo bado wapinzani wajiandae.
Ya wapinzani wajiandae. Kuna watu wanaweza wakaondoka. Mtu kama Riyad Mahrez ameondoka.
Ndio.
Wapo wengine pia kama Kyle Walker, tetesi tu.
Namuona hata Joao Cancelo sidhani kama anaweza kusalia.
Lakini pia kuna watu na wao pia wanawahitaji katika kikosi chao. Nasema tabu iko pale pale kwa sababu bado wanao upana wa kikosi wa wachezaji katika kikosi chao, na wachezaji wote ambao wako nao ni bora na hata wanaowahitaji.
Ndio. Ndio. Ndio.
Shida kubwa unajua, Pep Guardiola ana kipawa, ana karma wenyewe wanasema.
Ndio.
Anaweza akamchukua mchezaji huko anakotoka akawa na level tu ya kawaida, lakini akiwa katika mikono yake akambadilisha uwezo wake ule wa kawaida na kuja kuwa hatari zaidi kuliko vile ambavyo mlivyotarajia.
Ndio.
Mfano mzuri nitakuwa Rodri. Rodri wakati anatoka anakuja pale, sio mtu ambaye kila mtu ambaye alikuwa anamuimba.
Atletico anamjua, ndio.
Yeah, ulikuwa anamchukulia ni mtoto mdogo tu anatuletea mtoto mdogo mvulana kwenye kazi za wanaume.
Ndio.
Lakini nowadays ndo watu wanaona kile kitu ambacho kimemleta.
Kimemleta.
Kwa hiyo ni Pep Guardiola ni aina ya walimu wana uwezo huo wa kuwabadilisha wachezaji kutoka kuwa wa kawaida na kuwafanya kuwa wachezaji tishio zaidi katika soka katika wakati huo. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho Pep amejaliwa kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo naendelea kusema tabu iko pale pale kutokana na ubora ambao Pep yuko nao, lakini pia wachezaji ambao wako nao Manchester City katika kikosi chao. Kwa hiyo hata kama kuna watu wataondoka, lakini kuna watu watakuja ambao watakuja kubadilishwa kutoka katika nafasi moja kuwa kawaida na kuja katika kwa nafasi ya kuwa tishio na kuleta na kuendelea kuleta madhara kwa wapinzani wao.
Na unazungumziaje Bavarians Bayern Munich? Nao naona tofauti na vile ambavyo labda miaka 4 nyuma huko sasa hivi, licha ya ingia toka ya makocha Nagelsmann, sasa hivi Thomas Tuchel, hakuna tishio. Maana ndio hivyo, mlango wa kutokea ameshaonyeshwa ni huu.
Unajua Bayern Munich ana shida moja. Kuna utofauti kati ya ligi ambayo anahitaji kupata mataji mingi ya Champions League na ile ligi ya nyumbani.
Ndio. Ndio.
Ligi ya nyumbani tunajua ushindani ulivyo, sio ule wa kiwango kikubwa sana.
Ndio. Ndio.
Tunaona mfano mzuri msimu uliopita.
Ndio.
Mechi ya mwisho Dortmund anahitaji ushindi, anakwenda kupata sare katika mchezo ambao yani unahitaji ushindi ili uweze kuchukua ubingwa, lakini mambo yanakuwa tofauti, afu Bayern anakwenda anachukua ubingwa tena kwa urahisi.
Ndio.
Kwa hiyo kuna Kuna zama lazima upitie, uteseke kidogo, ustruggle kidogo kuhakikisha kwamba unajitafuta ili urudi katika zama ambazo uko bora kama alizokuwa zamani. Kwa hiyo ndio zama ambazo wanazipitia, na wachezaji umri unasogea, sababu sio watu ambao ni wale, ni binadamu, sio kila siku watakuwa hapo hapo. Kuna muda umri unasogea na mambo yanabadilika. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kipo katika kikosi cha Bayern Munich. Lakini naamini Thomas Tuchel akimpa muda kuna kitu atakiongeza katika kikosi cha Bayern.
Hayo yalikuwa kwa upande wa Manchester City pamoja na Bayern Munich, mchezo ambao ulishuhudiwa jana kujiandaa na msimu mpya wa ligi mbalimbali kule barani Ulaya, ambapo Manchester City wameendeleza ubabe na umwamba mbele ya Bavarians Bayern Munich kwa baada ya ushindi wa magoli 2-1. Tuelekee katika mchezo mwingine, Arsenal the Gunners dhidi ya FC Barcelona, na tukashuhudia Arsenal wakaibuka na ushindi wa magoli 5-3 dhidi ya AFC Barcelona. Farafa, tuanze nawe, vipi Arsenal hawataki kufanya makosa ambayo wameyafanya msimu uliopita, kutaja sana kwenye harakati za mbio za ubingwa, lakini mwisho wa siku kiti kikakaliwa na wengine.
Yeah, mchezo wa jana tu hautoshi kuona picha halisi ya Arsenal kwenye msimu unaofuata, kwa sababu ukitoa huo mchezo wa jana, mchezo wao uliopita walicheza na United na wakapoteza kwa goli 2-0.
Ndio.
Ninachotaka kusema kwenye mchezo wa jana ni mechi ambayo mimi natarajia matokeo ya namna yoyote kutokea.
Ndio.
Kitu ambacho kinaweza kuja kuleta utofauti ni quality ya wachezaji ambao wanakuwepo kwenye hivyo vikosi kwenye nyakati husika, kwa sababu kwa asilimia kubwa falsafa ya Barcelona na Arsenal ni kama zinalingana, lakini vipi unakwenda kupata mafanikio ni aina ya wachezaji ambao wanakwenda kuitafsiri hiyo falsafa.
Ndio. Ndio.
Kwenye miaka mingi timu ya Barcelona ilikuwa inaibuka na matokeo inapokutana na Arsenal tokea huko kwenye
Licha ya Bukayo Saka kufunga goli, lakini pia akakosa mkwaju wa penalty kwenye mchezo wa jana.
moja kati ya wachezaji ambao
Nakumbuka ile penalty ya England na Italia ilikuwa alipata shida sana kwenye mitandao kubaguliwa mara baada ya kukosa penalty, na jana akatoa nje kabisa Bukayo Saka, lakini hiyo haikumfanya asionyeshe umwamba wake, na haya ni miongoni mwa machachari. Kai Havertz akafunga goli jingine la tatu kwa upande wa timu ya Arsenal. Kai huyo paundi milioni 65 imetumika.
ana safari ndefu pia kuthibitisha hiyo thamani yake ambayo imemtoa kwenye kikosi cha Chelsea kuja kwenye kikosi cha Arsenal. Lakini nilikuwa najaribu kugusia kwenye namna ambavyo Barcelona wamekuwa wakitoka na matokeo mazuri dhidi ya Arsenal kwa muda mrefu, licha kwamba wanafanana falsafa zao. Tofauti ilikuwa ni aina ya wachezaji ambao walikuwepo kwenye kikosi. Wakati wa Barcelona ambayo ilikuwa chini ya Guardiola, lakini pia nani Luis Enrique na walimu wengine, ilikuwa ina wachezaji bora ambao wanakwenda kuitafsiri vyema ile falsafa, kina Lionel Messi, kina Xavi, kina Iniesta, kina Busquets dhidi ya wachezaji wa Arsenal wa kipindi hicho cha muda mrefu, licha kwamba wao walikuwa na ubora kwa kiasi, lakini daraja ambalo walikuwepo wachezaji wa Barcelona lilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo ulikuwa unaona kwamba chochote kinaweza kutokea iwapo wachezaji watakwenda kutekeleza majukumu yao sawa sawa. So kwenye huu wakati Arsenal inaonekana imeimarika, na kwa asilimia kubwa viwango vya wachezaji ambao wapo kwenye kikosi cha Arsenal vinalingana kwa asilimia kubwa na wachezaji ambao wapo kwenye kikosi cha Barcelona. Kwa hiyo ni mchezo ambao unaweza kuona ukitoa tu friend, hata kama ungekuwa ni wa mashindano, chochote pia kingeweza kutokea, kuanzia kwa wachezaji hata mabenchi ya ufundi, makocha ambao walokuwepo wote wawili wanajitafuta. Huku yuko Xavi, huku yuko Arteta, wote ni walimu ambao wanachipukia kwenye karia hiyo, ingawa kwenye nafasi zao walicheza kama ni wachezaji ambao wameacha alama kubwa kwenye soka la ulimwengu.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi niseme Arsenal ni wapongeze kupata ushindi na kuweza kufuta ule uteja kwa kikosi cha Barcelona, lakini pia ni taswira nzuri kuelekea kwenye msimu wao mpya. Nimeona wamepata matokeo tofauti, wameshinda, wamepoteza. Kwa hiyo ni timu ambayo tayari inakuwa inaishi kwenye mazingira ya football. Wachezaji wanakuwa wamechua zaidi na kuweza kupambania alama tatu katika kila mchezo.
Vipi FC Barcelona, mabingwa watetezi wa La Liga Santander nchini Hispania, wameloa 5-3 mbele ya Arsenal the Gunners, wabeba mitutu wa London.
Kwa sasa no doubt the Gunners wako vizuri. Angalia sajili zao, angalia ushindani wao wanavyoingia kwenye soko la usajili kupigana vikumbo na watu. Tofauti na Barcelona. Barcelona ya siku hizi Sio Barcelona ile tulioizoea. Barcelona ya siku hizi inasubiri Romeu inasubiri hadi wachezaji wa bure, inasubiri hadi wachezaji wa bure.
Hadi Oriol Romeu kasajiliwa. Hey.
Unaangalia ameondoka Sergio Busquets, nahodha wao.
Ndio.
Angalia replacement walioifanya, amechukua Oriol Romeu, mchezaji ambaye hayupo katika level ile ambayo ya kuwa bora kabisa.
Na Ilkay Gundogan.
Yeah, Ikai
Ilkay Gundogan ambaye amekwenda bure kwa usajili kwa sababu ni free agent, yeah, ni free agent.
toka Manchester City. Unawazaje Pep Guardiola kumwacha mtu bure shehe?
Kwa hiyo ni kawaida.
Ndio.
Unajua Barcelona hii corona iliwaathiri sana,
Ndio. Ndio.
uchumi wao uliumba sana na vitu vyao vingi, ikapelekea Lionel Messi kumwacha aondoke, na watu wengine walikosa ajira, waliokuwa na ajira katika Barcelona wamepoteza.
Amepoteza.
Kwa hiyo ni uchumi, wanakumbana katika hali mbaya ya kiuchumi, ndicho kitu ambacho kinawaathiri. Kwa hiyo bado wanajitafuta,
Barcelona hawa.
Barcelona hao. Msimu uliopita sawa wamekuwa mabingwa, lakini wamekuwa mabingwa kutokana na uchovu pia wa timu za Spain. Na nakwambia kwa uchovu kwa sababu gani? Angalia Barcelona msimu uliopita ilikuwa Champions League, akadondoka Europa pia akatolewa.
Akatupwa Europa. Akatolewa na Manchester United.
Kwa hiyo unaona ni jinsi gani wanavyo struggle, lakini naamini watajipata, lakini kwa sasa hivi bado wanaendelea kuteseka.
Ndio. Ndio.
Nafikiri waonje sasa ile ladha ambayo na vilabu vingine pia wanakutana nayo.
Ndio. Ndio.
Mtu kama AC Milan alipita katika kipindi kama hichi cha kuhangaika kujitafuta miaka mingi, miaka mingi sana, kwa sababu kama AC Milan since alivyochukua ubingwa wake ule 2012, kuanzia 2013 kuja hivi hadi alivyokuja kuchukua tena ubingwa wake kwa mara nyingine, kuna muda fulani alipita hapa akawa ana struggle sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo naye pia walau yeye anateseka sehemu moja, huku ligi ya nyumbani anafanya vizuri. Kwa hiyo bado anajitafuta, bado anakitengeneza kikosi chake, na naamini baadaye mambo yakikaa vizuri watakuwa sawa, lakini kwa sasa wacha waendelee kuteseka.
Mimi na mtazamo tofauti kidogo Manti kwenye hilo. Nikijaribu kuangalia kwenye soka la Hispania, naona kama ile aina ya falsafa ya soka tayari imeweza kusolvika, manake imeweza kukamatwa.
Ndio.
Ujue Barcelona ilikuwa inacheza kwenye mfumo wa tic-tac style ambao alikuja kuraizi Pep Guardiola na ulikuja kusumbua sana ulimwengu kwenye miaka kama 6 mpaka 7, lakini inaonekana kwa mabadiliko ya mpira aliyoko sasa hivi timu nyingi sana zinakwenda kukaba kwenye space na zinakuachia mpira wewe ucheze, lakini wewe unapoweka mpira kwenye zile space unakuta watu wanapora na wanaendelea kufanya kazi yao. Hii imesababisha anguko kwenye soka la Hispania, kuanzia kwenye vilabu ambavyo vina asilimia kubwa ya wachezaji wa Hispania, lakini hata kwenye timu yao ya taifa. Angalia kwenye World Cup ya mwisho, Hispania waliingia kwenye huo mtego dhidi ya timu ya taifa ya Morocco, ambapo walikuwa na umiliki mkubwa wa mchezo, lakini mwisho wa siku Morocco ameweza kutoka na ushindi licha kwamba wamekwenda kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty, na hiyo ilitokana tu na udhaifu wa kikosi chao dhidi ya Hispania. Hata ile confidence ya Hispania kwamba tunatokea bara la Ulaya, hawa ni kama vile koloni letu, ilikuwa juu zaidi, lakini bado timu ya Morocco haikuweza kuwa wanyonge. Ukiangalia sasa hivi ni kama vile kwenye kikosi cha Barcelona wanajaribu kufanya mchanganyiko ili waweze kukope na falsafa mpya kutokea mataifa tofauti. Mfano kuna ingizo kama la Franck Kessie. Franck Kessie ni wa Afrika asili yake,
Yeah.
Ndio.
lakini ameishi sana kwenye soka la Italia.
Lakini hata uraia akachukua Afrika, Ivory Coast.
Ya, lakini pia angalia sasa hivi sajili ya Ilkay Gundogan.
Gundwa, ndio.
Huyu ni mchezaji wa Kijerumani ambaye amekulia huko na falsafa yake ya mpira ya Kijerumani.
Yeah.
Nadhani hii inakwenda sasa kubadilisha namna ya ile falsafa yao na kuweza kuona namna gani tunaweza pia na sisi tukazikopi mbinu za mataifa mengine na kuweza kufaidika nazo, kuweza kuadhibu. Sasa hiyo inaweza kuwasaidia na itaweza kuwa ni kitu kizuri ambacho wanakifanya Barcelona. Hapo nyuma wakati wa Guardiola ama hata Guardiola nani Wakati Hispania na Barcelona ziko kwenye ubora, huwezi kukuta mchezaji anasajiliwa ambaye yuko nje ya falsafa za Kihispania. Aina ya wachezaji wengi unaona alimsajili kama Fabregas, walimsajili mtu kama David Villa alitokea Atletico Madrid na aina ya wachezaji wengine, lakini ni wachezaji ambao wanakuwa ni rahisi kukopi ile falsafa, au unakuta moja kwa moja wachezaji wanatoka kwenye akademi yao ya La Masia. Lakini nowadays tunaona Barcelona inakwenda sokoni kusajili wachezaji ambao wanatokea kwenye mataifa tofauti na wanakwenda kutoa ladha tofauti na ile ambayo wachezaji wengi wa Hispania wamejengwa nayo.
Kwa hiyo tutegemee pengine kabumbu la Hispania hata nalo likabadilika hapo baadaye.
Ya, inaweza kubadilika hivyo, na nimeona pia hata mwalimu wao mpya Hispania De La Fuente ameanza kubadilisha baada ya kutoka kwenye ile tic-tac style. Nimeona zaidi anatumia mawinga pembeni, ndio maana tunaona kina Jesulu amepata nafasi kwa sababu ya ubora wao wa kukimbia na kupeleka mipira eneo la katikati ambapo anasimama mshambuliaji.
Sawa, huo ulikuwa ni mchezo ambao tunauangaza kati ya Arsenal the Gunners dhidi ya FC Barcelona, na Arsenal the Gunners wakaibuka na ushindi wa magoli 5-3 dhidi ya mabingwa hao wa ligi ya Hispania, La Liga Santander. Bwana, Manchester United nao pia wakapokea kichapo mbele ya Real Madrid 2-0, moja ya magoli bora kweli kweli yaliyofungwa. Jude Bellingham alianza kabla ya Joselu ambaye tumetoka kumzungumzia sasa hivi, naye akafunga moja magoli safi kweli kweli. Kocha Mkwena, sidhani kama umeshawahi kufunga kwa staili hivyo kwenye maisha yako ya soka tokea shule ya msingi mpaka kufikia hapa. Manchester United kichapo cha magoli 2-0 dhidi ya Real Madrid. Vipi Erik ten Hag? Kwa mara ya kwanza Andre Onana alisimama kwenye lango,
Nafikiri watu wasimchukulie vibaya Andre Onana kwa mechi ya kwanza
na hili lilikuwa ni goli la kutangulia la kwanza ikifungwa na Jude Bellingham.
Bellingham.
Chopu moja ya maana sana Andre Onana, mithili ya kwamba alikuwa ananing'inizwa.
English star boy yule.
Pasi kutoka kwa Rudiger, ukumbuke hivyo. Manchester United hao vipi?
Nafikiri kuna kitu mashabiki wa Manchester United wachukulia, ukiwa goalkeeper lazima utafungwa. Hata wanaposikia huyo, kuna kauli tunazisema sijui kipa wa dunia pia naye alifungwa.
Kipa wa bolu, kipa wa nchi.
Unafungwa. Kwa hiyo ni mwanzo mbaya. Unajua wakati unaanza ule mwanzo watu wengi wanasema ukianza vizuri ndio inakuwa bora zaidi. Kwa hiyo mechi ya kwanza ameanza na kufungwa.
Ndio.
Nafikiri ndio miongoni mwa zile pirika pirika
Za kujiandaa.
za kujiandaa, kwa sababu sometimes pia wale watu wa misemo wanasema kufeli ndio njia moja wapo ya kujifunza.
Unaangaliwa kikosi chako. Yeah. Ndio. Tuna ule msemo kwamba kupotea njia ndio kujua njia.
Ndio kujua njia.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo nafikiri itakuwa funzo kwa Ten Hag kuona wapi pa kuboresha, lakini hata kwa Andre Onana naye kuangalia ana kipi cha kuboresha.
Ndio.
Lakini kikubwa nataka niongelee kwa upande wa Real Madrid, bwana Jude Bellingham amekwenda kuzidisha
Bwana, lile dude hili hapo ambalo linafungwa Joselu, raia wa Hispania.
Joselu. Bwana Manti, kwa mfano wewe kipa hapo ungefanya nini?
Mimi nafikiria ye angalau kajishughulisha kidogo hata mguu kupeleka. Mimi ningebakia tu hapo. Nikiangalia tu jinsi Joselu anavyofanya hatari.
Unajua
Haogopi mgongo wake.
Manti, tulitoka kuzungumzia, nakumbuka wakati United walivyofanya utambulisho wa Andre Onana. Nikwambia ni goalkeeper wa daraja la juu sana na ambaye anahitajika kwenye soka la kisasa. Lakini changamoto ambayo atakwenda kukutana nayo ni backline yake ambayo anakwenda kufanya nayo kazi. Kwenye magoli ya jana ambayo yalofungwa moja kwa moja backline ilimfelisha Andre Onana.
Okay.
Lakini ukitoa hayo magoli, mchezaji wa Manchester United ambaye jana alikuwa na performance kubwa ni Andre Onana.
Ni Andre Onana. Yeah.
Manake ukitoa magoli mawili United wangeweza kuruhusu hata magoli manne. Lakini Onana amefanya save nyingi sana.
Kuna save tatu za maana sana alifanya.
Na namna ambavyo Real waliamua kutumia mfumo, manake walijaribu kupenyeza mipira kwenye walinzi wawili wa pembeni baina yao na walinzi wa kati.
Kati.
Manake kulikuwa kunacheza Varane na Martinez. Pembe huku walikuwa wanacheza Bissaka nakumbuka na Shaw. Kwa hiyo ile gap ndo ambalo walikuwa wanalitumia.
Goli la kwanza imepigwa, Jude amekwenda kupokea mpira, amekwenda kuchota.
Baina ya mabeki wakati
Yes, kati kati pale. Goli la pili mpira umedondoka eneo lile lile kwenye ile cross baina ya mlinzi wa pembeni na mlinzi wa kati. Jesule akafanya mambo yake. Kwa hiyo United wana kazi ya kuboresha walinzi wao, watakwenda kumfelisha sana Jude nani Onana, goalkeeper ambaye anaonekana kwamba ndio tiba ambayo ilikuwa inasubiriwa kwenye kikosi cha muda mrefu kwa United.
Onana.
Lakini Jude jana ameweka rekodi na inaonekana mwanzo mzuri kwake kuvaa jezi nambari 5 kwa sababu amefunga goli dakika ya 5, lakini amefunga goli akipewa pasi na mchezaji ambaye jana alicheza nambari 5 na yeye mgongoni mwake ana jezi nambari 5.
Tano.
Kwa hiyo ni jezi ambayo ina historia kubwa kwenye kikosi cha Real Madrid.
Jude huyo hapo, Jude Bellingham.
Ya, na yeye mwenyewe anaona kama ni mwanzo mzuri kwa kufanya hicho ambacho amekifanya jana.
Bwana Jude kuna kitu ameongeza balaa.
Labda ujua Jude Bellingham
Amekwenda kuzidi kuumiza kichwa cha mwalimu Carlo Ancelotti, Don Carlo, kwa sababu ya performance yake anayoionyesha na performance ya viungo wote wa timu ya Real Madrid. Kuna wale wakongwe ambao Jude aliwakuta kina Luka Modric, kina Toni Kroos, lakini ukiachana wale wakongwe kuna wale vijana kina Camavinga pamoja na Tchouameni, wapo katika kikosi na wanafanya vizuri.
Chua
Katika mchezo wa jana Jude alicheza kama attacking midfielder akiwa analindwa na viungo watatu ambao wako chini yake, Tchouameni, Luka Modric pamoja na Camavinga.
Camavinga.
Kwa hiyo hapo Toni Kroos amesubiri nje, hapo Valverde amesubiri nje, na wote tunajua ule ubora wao ambao wako nao. Kwa hiyo kuna kitu amekwenda kuzidi kuumiza kichwa cha
kwa kocha Carlo Ancelotti.
La kwanza amtumie nani katika kikosi, lakini cha pili atumie mfumo gani ili walau kuendana na ile na ule uwezo wa Jude. Kwa hatamani kumuona Jude akiwa benchi, anatamani akiwa kiwanjani. Kwa hiyo awapumzishe nani au aende na mfumo gani? Kwa hiyo vitu hivi Jude amekwenda kupeleka kama mtihani kwa mwalimu Carlo Ancelotti, na yamekuwa maswali magumu kwa Carlo Ancelotti kuyajibu. Na nafikiri msimu ujao, msimu unaotarajia kuanza, Real Madrid watakuwa na Carlo Ancelotti atakuwa na shida sana ya kuchagua choice selection ya kikosi watakaoanza katika kikosi chake cha Real Madrid.
Sawa, tusubiri kuona itakuwaje, lakini kwa kweli na hapo Kylian Mbappe ndio anataka kufunguliwa mlango hapo. Anapisha hodi. Doni Ancelotti ana wakati mgumu sana hichi kikosi.
Mimi naamini kitu kimoja, Ancelotti
Kidogo Farafa, najaribu kufikiria hawa wachezaji ambao umri umekwenda, Luka Modric, Toni Kroos kwenye nafasi, na hawa vijana kina Camavinga, Tchouameni, Jude Bellingham, Valverde.
Vinga, Valverde. Nafasi kama Mbappe atafanikiwa kuingia kwenye kikosi, atafanikiwa kusajiliwa na Real Madrid, nafasi yake ipo, haina shida.
Upande upi? Vini yupo
Anacheza nambari 9.
ya uongo,
anaweza kucheza hata 7 Mbappe.
hata akitokea upande wa kulia
7 kulia, kushoto Vini, kati Jesule.
Kwa sasa sidhani kama Jusulu atamwamini kama aanze moja kwa moja kwenye kikosi.
moja kwa moja ndio nje.
Mbappe atatumika kama mshambuliaji wa kutumainiwa, alafu Rodri pamoja na Vini ndo watakuwa wanatokea pembeni.
Mshambuliaji
Sasa katikati itabidi aende na mfumo wake ule wa watu watatu.
Jude Valverde.
Jude
Bwana, sio Doni tu, hata sisi kuna kazi ya kukipanga kikosi cha Real Madrid, lakini ni nadharia tu ya Kylian Mbappe.
Yani nadharia
Yeye amekataa ofa ya kule Uarabuni, haitaki kabisa, kwa maana bado anatakia kubakia barani Ulaya.
buni.
Bwana, tuelekee katika klabu ya Chelsea. Nao jana walikuwa na miadi dhidi ya Newcastle United na tukashuhudia sare ya goli 1-1. Goli ambalo unaliona hapo likifungwa na Nicolas Jackson, raia wa Senegal, lilikuwa la utangulizi kabla ya Miguel Almiron kusawazisha na mbungi hiyo kumaliza kwa sare ya goli 1-1. Tunaizungumziaje Chelsea ya Nicolas Jackson? Ni wa kutegemewa kweli huyu pale mbele kwa upande wa Chelsea?
Ya, bila shaka kwa muda mrefu Chelsea wamekosa aina ya mchezaji mwenye uwezo wa kutekeleza hayo majukumu ya kutumbukiza mpira kambani, lakini kwa muda huu ambao Wapo kwenye pre-season na Jackson tokea ameweza kujiunga ameonyesha utofauti kwa kiwango kikubwa, lakini si tu yeye peke yake, utapongeza kazi nzuri ambayo inafanywa na wale wachezaji ambao wanamzunguka. Naona kuna wachezaji kama wanne ambao wanajenga ile shape ya ushambuliaji, ambapo yuko Mudryk, yupo Sterling, Christopher Nkunku anacheza nyuma ya Jackson. Kwa hiyo hawa ni wachezaji ambao wote kwanza spirit ya kushambulia ni ya kiwango kikubwa, na ukijaribu kuangalia ni kama vile level zao zinafanana, ni wachezaji vijana, age zinalingana ukimtoa Sterling, lakini ni wachezaji ambao wana uchu wa kupata mafanikio. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nawaona wao ndio kinawafanya wawe na ubora katika kila mchezo. Lakini chini ya Pochettino, Chelsea inaonekana imebadilika na matumaini kwamba inakwenda kuwa ni timu imara ambayo itakwenda kuchallenge kwenye nafasi nne za juu kunako ligi ya Uingereza. Mchezo wa jana dhidi ya Newcastle wametoka sare ya 1-1, lakini walikuwa na kiwango bora kabisa. Lakini pia unaona maingizo ambayo anayatengeneza mwalimu Pochettino yana matumaini kwamba huenda yakaweza kufiti kuja kupambana kwenye msimu unaofuata.
Jalili, na wewe neno lako ni lipi hasa? Chelsea hiyo ya Mauricio Pochettino.
Pochettino ni mwalimu wa boli. Pochettino ni mwalimu wa boli.
Na mungeliangalia ili goli la kusawazishwa kwa Chelsea, jinsi Marco Cucurella sijui anakimbilia kutoka wapi. Ukiliangalia kwa makini hili goli unakuta kwamba kuna changamoto bado kwenye backline ya Chelsea.
Yeah, backline ina changamoto of course.
Angalia Marco Cucurella anavyokimbia, anatoka kwanza alafu anarudi. Marco Cucurella kutoka Brighton. Ni paundi milioni 60 huyo alikuja Chelsea. Huyo hapo mwenye nywele zake, raia wa Hispania, Marco Cucurella.
Bambucha, nyeza bambucha.
Alafu akajishika na kiuno kwamba shughuli imeisha. Bwana, hili lilikuwa ni goli la kusawazisha. Miguel Almiron, raia wa Paraguay, ali level scoreboard na mbungi kabakia hivyo hivyo 1-1. Tunawazungumziaje kwa upande wako Jalili, Chelsea ya Mauricio Pochettino?
Mauricio ni miongoni mwa walimu ambao wanaamini sana damu changa, na kama utafuatilia kwa ukaribu michezo yote hii ya kirafiki waliocheza timu ya Chelsea, vijana wale kina Angelino, kina Masen na wengine, vijana wale wadogo wengi wamekuwa wakipewa nafasi, kina Humphrey
Ndio. Okay.
walionekana kupewa nafasi ya kina Santos, Cassidy
Santos, ndio.
aliwapa nafasi kuona ni kitu gani watamuofa ili aweze, kwa sababu wale ni vijana wadogo wanaweza kutolewa kwa mkopo katika vilabu vingine au waweze kubakia katika timu waweze
Na kidogo hapo hapo, wakati anahojiwa Mauricio Pochettino alisema kwamba wachezaji waliopo ni 31, anahitaji kupunguza wasizidi 25. Kwa hiyo maana yake kuna zaidi ya wachezaji 6 wataondoka, na akasisitiza tukubaliane na maamuzi ambayo yatatoka. Lakini licha hivyo, Pochettino huyo huyo bado anahitaji baadhi ya wachezaji, hususan amethibitisha kwamba lazima tusajili kiungo wa kati.
Huruma hailei mwana. Huruma hailei mwana.
Kwa hiyo tumwache tu Pochettino afanye yake.
Ikiwa mabosi wa Chelsea
Ndio.
wanahitaji mataji, kwa sababu hicho ndo kikubwa cha club. Wanahitaji mataji na kufanya vizuri, lazima wamtekelezee, watekeleze vile vitu ambavyo mwalimu amewaagiza. Kama hujamtekelezea, baadaye usianze kusema kwamba mbona hujatufanyia hivi, hujatufanyia hivi, wakati huku yeye yale mahitaji muhimu ambayo alikuambia umtekelezee hujayatekeleza.
Mi Chelsea sioni kwenda kugombania taji lolote msimu unaofuata.
Lakini
Naamini bado ni kikosi ambacho kinahitaji kujengwa zaidi, na kwenye eneo ambalo ameligusia Pochettino, naona kabisa wana uhitaji ya mtu kama Moises Caicedo ambaye wanahusishwa naye, lakini aina ya mchezaji mwingine ambaye atakuwa na uwezo wa kuilinda ile backline ya Chelsea isiweze kufikiwa mara kwa mara. Na kwenye backline yao Chelsea, Naweza kusema yote ina changamoto kuanzia namba 2, namba 3, namba 4 na namba 5. 2 na 3 ambayo wanatarajiwa wanaweza kuwa Chilwell na James ni wachezaji ambao hawakupi guarantee ya kwenda kuwatumia kwenye msimu mzima. Majeraha yamekuwa yakiwaandama mara kwa mara, kwa hiyo uwezekano wa kukosekana ni mkubwa zaidi kuliko kuwatumia. Lakini Thiago Silva tunajua ni mtu ambaye age imeenda, kuna wakati majeraha pia amekuwa anamkabili, lakini kuna wakati atashindwa kutekeleza yale majukumu endapo atakutana na aina ya wachezaji fulani, labda ni vijana na ambao wana nguvu zaidi. Kikubwa akili yake inafanya kazi, lakini kuna wakati mwili unakuja kumsaliti. Lakini kwenye partnership yake anataja Chalobah na kijana mdogo Mwingereza ambaye ya Colin anatajwa kwamba ni mchezaji ambaye huenda akatumika moja kwa moja.
Colwill,
Kwangu mimi bado ana changamoto nyingi, hajawa na ukomavu wa kwenda kupambana kwenye msimu unaofuata, lakini yuko backup yake Badiashile ambaye naye majeraha pia amekuwa ni sehemu yake inayomsumbua.
Wesley Fofana kadhalika naye
Ya Wesley Fofana pia ni mchezaji ambaye bado hajaweza kukopi kwenye ligi ya Uingereza, anahitaji muda kuweza kuadapt.
na ana majeraha zaidi ya miezi miwili atakosekana.
Kwa hiyo kwa ujumla backline yote ya Chelsea ukijumuisha na kipa Arrizabalaga bado kuna changamoto, lakini unaweza kusema walau watakuwa afadhali iwapo watakwenda kupata kiungo mkabaji ambaye atakwenda kufanya kazi mbili ya kulinda backline, lakini na kuconnect baina yake na viungo wa juu kwenda kushambulia.
Jalili, Chelsea zaidi kumpata Lavia ama Caicedo?
Yoyote yule atakayempata nahisi atafiti kutokana na matumizi ya mwalimu.
Unahisi atafiti? Farafa, Lavia,
Kwa sababu usajili, nasema hivyo kwa sababu usajili ni bahati nasibu.
Ndio.
Mtu anaweza ukamgarantia wakati hajafika atakuwa bora, baadaye anafika mambo yanakaa tofauti.
Farafa na wewe, Lavia ama Caicedo? Moises Caicedo.
Caicedo. Yeah.
Bana, miongoni mwa tetesi ambazo zipo ni kwamba Chelsea wanahitaji saini ya Mohamed Kudus kutoka Ajax, lakini pia Manchester United wanamhitaji Sofyan Amrabat kwa dakika zilizobakia. Tunazungumzia vipi hizi tetesi mbili, Mohamed Kudus pamoja na Sofyan Amrabat?
Kudus ni mchezaji ambaye anaweza kuingia kwenye mfumo wa Todd bosi wa Chelsea, kwa sababu mpango wake ni kuitengeneza Chelsea ambayo itakuwa bora baada ya miaka miwili labda. Lakini pia itakwenda kupunguza matumizi ya fedha kwa kuweza kuwekeza kiasi kikubwa cha fedha msimu huu kwa kuwasajili wachezaji wadogo, lakini kwa mikataba mirefu. Ndio maana Chelsea umeona wachezaji wengi ambao wamesajili mikataba yao inaanza kuanzia miaka 4, ingawa wanawasajili kwa kiwango kikubwa. Wachezaji hao wataishi Chelsea na watakomaa kwa miaka 2 mpaka 3. Kwa hiyo huko mbeleni Chelsea haitokwenda kutumia kiwango kikubwa cha fedha sokoni, lakini pia watakuwa na timu imara ambayo ina muunganiko. Kudus ni kijana mdogo ambaye amekuwa kwenye misingi bora ya soka pale nchini Uholanzi, amehudumu kwenye kikosi cha Ajax, lakini pia ni muhimili wa timu ya taifa ya Ghana. Kwa hiyo anatajwa pia kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao watakwenda kufiti kwenye falsafa ya Pochettino.
Kwa kumalizia, Sofyan Amrabat, kuna McTominay, kuna Fred Manchester United, kuna Eriksen Christian.
Wapo lakini hawaofi kitu. Ni kama nafasi tupu, ni kama kivuli.
Wapo kivuli.
Kwa hiyo Sofyan Amrabat wakifanikiwa kumsajili itakuwa ni ingizo zuri kabisa la kumatch katika eneo lile la double pivot pamoja na Casemiro.
Ndio.
Sure.
Kwa hiyo ni usajili ambao utakuwa vizuri kwao.
Yeah.
Bwana, kwa kumalizia, PSG nao wamepeleka ofa ya paundi milioni 50 kwa ajili ya Rasmus Højlund, ambapo hata Manchester United nao pia kadhalika wamemgusia pia. Tusubiri kuja kuona hii vita.
Manchester United wamepeleka paundi milioni 60.
PSG 50, tusubiri kuja. Manchester United bado kuwasilisha, lakini wanasema bana, sawa bana.
Yeah, bado hawajawasilisha, wamesema wameiandaa ofa ya 60 na
Wakati wote director anaweza akashuka, tukapatana na kipigo. Hatuna la ziada katika kapu la michezo kwa sasa ama kwa leo. Kesho nayo ni siku Ijumaa, tunakuja kuikamilisha wiki. Mimi ni Winga Machachari na Hatari Ishaka Manti, nilikuwa sanjari na kocha Abdul Jalili Mohamedi, kocha Mukwena, kadhalika pia na Farafa ambaye pia naye aliwahi kuwa kocha wa Zaswa. Kesho nayo.